Bwana, tumetoka kumsikiliza vizuri kabisa kaka yetu ambaye anaitwa Jafet Zabron. Kazi inaitwa Wewe ni Mungu kama ambavyo unaisikiliza. Bwana, nilikuwa nakujuza pia kwenye top 20 wiki hii hapa kazi ya Jafet imeweza kushika Jafet. Bwana, Jafet ameshika kwenye namba 12 Sawa.
Na dunia ina mengi mengi.
Wakati tunamalizia malizia tumeiba dakika kadhaa za Frankie. Frankie tumemwomba dakika kama 10 hivi. Hii hapa unaisikiliza Won't Stop Now yake Eliki.
For whatever you wanna do, your presence.
Bwana, tumelukaluka, ipo kwenye namba 9. Eliki ipo kwenye namba 9 wiki hii hapa. Lakini Eliki ameweza kuchaguliwa kwenye tuzo za kule UK, America, I mean England kule. Anaomba sana sana ukiweza kuingia Instagram ukaandika Eliki Leverance, alafu uweze pia kupata linki uweze kumpigia kura zaidi. Amekuwa nominated kwenye tuzo za zinaitwa Contemporary Worship Match Chart Top 2021 kutokea UK. Yani number 1 Christian song kupitia UK chart. Ingia Instagram andika Eliki Leverance, alafu uweze kupata linki uweze pia uweze kumpigia kura zaidi ili pia aweze kukua kwenye namba 1, yeye abaki kwenye namba 1. Ni kati ya my brother ambaye pia naongea naye sana sana huyu jamaa. Lakini ukiangalia video ya huu wimbo wa Eliki unakuja kugundua kuna baadhi ya vitu kama vimeongezwa hivi, yani vimewekwa wekwa vitu vingi sana sana, ni kama so yani I don't know. Bwana John, unaiona vizuri?
Hii video naiona vizuri bwana.
Wakati tunamuelezea Eliki, hebu tumzungumzie kidogo Mercy Chinwo ambaye pia Mercy Chinwo ni wao wametoka sehemu moja.
Mercy Chinwo bwana ni mwanamama huyu, naye ni mwinjilisti pia, anaimba nyimbo za Injili, ila pia alizaliwa tarehe 5 Septemba 1990.
Okay.
Ila ukiacha na uimbaji pia yeye ni mwigizaji, ila na pia mimi nitamuelezea kwa kifupi tu.
Sawa.
Mercy Chinwo bwana ni mtunzi wa nyimbo za Injili, pia anaigiza, ila yeye alianza kuigiza rasmi 2015. Ila pia amesainiwa kwenye record label nzuri sana ya Eze Concept.
Okay. Yeah, as a concept ndo watu ambao wamemsajili pale, si ndio?
Ndio, huyu ni Mnigeria huyu mama bwana.
Okay, Nigeria hana ile ya kwamba labda alitoka sehemu fulani na nini.
Hamna hana, ila sema huyu na yeye alifiwa na babake kipindi akiwa mdogo. Yaani historia yake ni kama Deborah Lukalu hivi tulivyotoka kumsikiliza kipindi kilichoisha hivi.
Okay.
Bwana, kwa hiyo
Lakini pia kwa haraka haraka wakati tunamzungumzia Mercy Chinwo, tunaye Eliki Leverance ambaye pia amekuwa nominated au kazi yake imeweza kuingia kwenye UK Gospel Chart zile ambazo zina hiti na imewekwa kwenye namba 1, lakini anaomba zaidi watu wampigie kura.
ndio.
Hebu ukiangalia kazi unaona nini labda?
Hii kazi anaonyesha kabisa uwezo wake kimziki, uwezo wake wa kuinjilisti watu, kwa sababu hapa naona hata video yake ndio ile vile vile inaashiria kama na yani ina ujumbe fulani hivi.
Okay.
Ujue video siku zote iwepo na maana, na ndo kuwepo na content wanasema.
Yeah, kuna content ile wanasema.
Ukiona hapo kama mtu anatembea bila viatu au kuna mtu anamsaidia mzee kufanya mazoezi, kwa hiyo ni ujumbe na au vile vile naweza nikasema.
Okay. Wakati tunaachana na Eliki, acha twende kwa jamaa moja anaitwa ALEXIS ZAWADI kutokea Canada. Kazi inaitwa okay, kazi ilikuwa inaitwa Amani. Amani. Natakiwa tuwe na kazi yake inaitwa Amani ambayo bwana Alexi. Sawa.
Wacha twende na hii kwanza, kaa nami. Hatuna shida. Ya, sawa. Tunaye Alexi pia ambaye anatokea Canada kwenye namba 2. Sisi ndo tunamalizia shida yetu. Kwa nini tumekuja kwa Alexi? Kwa sababu tunatakiwa tuondoke humu ndani. Mimi pamoja na EMS Studio ambao wananipiga picha vizuri kabisa humu ndani na kuhakikisha naonekana vizuri. Alexi tuko naye hapa sasa hivi. Alexi kutokea Canada. Alexi kutokea Canada. Asikike vizuri, atuambie vizuri kutokea hapo. Kaka unasikika vizuri 107.7 Baraka FM.
Hello.
Tunakupata vizuri kabisa brother Alexi.
Habari za Mbeya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina, amina kabisa.
Amina, amina.
Tunaongea na wewe sasa hivi straight kutokea mitaa gani?
Unaongea na mimi kutokea Canada, mjini Ottawa hapa.
Bwana kutokea Canada. Hivi Canada sasa hivi ni saa ngapi? Nafikiri ndio swali la kwanza la Mtanzania. Anaweza
Kabisa.
Sasa hivi ni saa 10 ndo asubuhi tunaelekea na dakika 10 tu.
Yaani ndio mnaamka asubuhi. Sasa sisi wakati tuna preview album yako tukajikuta tumedondokea kwenye hii Kaa Nami. Nikiangalia ni kama wimbo ambao labda ulibeba maono maisha yako sana, umeimba kwa hisia sana sana. Hebu uelezee tu Kaa Nami kwenye album hii ya kwako.
Yeah.
Hivi jina la album tunaita album gani jina lake?
Album inaitwa Kwako Yesu.
Kwako Yesu.
Naam kabisa.
Okay, hii Kaa Nami je?
Kaa Nami ni wimbo ambao umetoka mbele kidogo niseme,
Okay.
na ni wimbo wa maombi kama unavyosikiliza. Kwa hiyo hisia kama unavyosema zilikuwepo kutokana na kumwomba Mungu aweze kukaa nami, aweze kukaa nasi, aweze kukaa na kila mtu kwenye maisha yake ya kila siku.
Hivi umesema sasa hivi ni saa 10 huko, si ndio?
Ndiyo kabisa.
Maana watu washaanza kuuliza maswali. Anyway, kama una swali lolote sasa hivi kuhusiana na Alex ambaye tunapiga naye story sasa hivi, basi namba studio 0752 107 107. Bwana nimetembelewa hapa studio na Johnny. Johnny anataka pia kuulize swali. Muulize.
Ndio brother Alexi Zawadi. Hello?
Yeah, nakupata 100 kwa 100.
Ndio, kwanza hongera, naona video yako kweli umeashiria ujumbe mzuri sana, alafu hata utembea yako unavyoimba, unaimba kistaarabu ila ujumbe unasikika kabisa. Ujue mimi na swali moja tu. Mimi na swali moja tu.
Naam.
Mimi na swali moja tu. Kwa sababu hivi ni kwa nini uliamua kuimba nyimbo za Injili? Yaani sababu ipi hasa? Maana watu wengi wakiwa nje huko wanajikita kwenye miziki ya tofauti, na ukiangalia unaona sauti, ila sasa ukaona uimbe nyimbo za Injili. Kwa sababu gani brother?
Kwanza nashukuru sana kwa pongezi na namshukuru Mungu kwa kazi ambayo ameiweka ndani mwangu na pia kwamba naendelea kuwafikia watu na kuwabariki.
Ndio, ndio.
Ninavyosema ni kwamba sikuamua kama mimi kuweza kuimba nyimbo za Injili, lakini ni huduma ambayo Mungu mwenyewe aliweka ndani mwangu nikiwa mtoto mdogo sana.
Amina.
Kwa hiyo sio kwamba nilikaa nikasema let me do this because nina sauti, ninaweza nikatunga wimbo au nikafanya nini. Hapana. Kulikuwa kwanza ile huduma ambayo imetangulia ndani mwangu na ndiposa ikaja kudhihirisha na kukamilika.
Ndio. Sawa sawa.
Na hapa kukuwa namna ya mimi kusema kwamba nikatae au nifanye njia zingine, hapana. Kwa hiyo ni sauti ya Mungu ambayo nimeitii kutokana na kile ambacho yeye amekianzisha ndani mwangu.
Sawa sawa. Sema.
Anyway, sawa. Wakati Alexi, mara nyingi tumeona waimbaji wengi wa nyimbo za Injili, hiyo huwa inafika mahali ana shift kutoka kwenye uimbaji kuwa labda pastor, mwalimu, mwinjilisti. Vipi wewe una mtazamo, yani kipi ambacho kitafuata baada ya uimbaji?
Au utastiki hapa hapa?
Mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, kwa hiyo sina mpango, sina ndoto za kuja kuwa mchungaji. Kama Mungu atanitransform mwenyewe huko mbeleni siwezi nikajua, lakini uwaga kabisa naona kwamba ni jambo ambalo siwezi. Mimi uwaga naogopa uchungaji sana. Kwa hiyo sio jambo tu la kukurupukia tu kwa sababu umehubiri kupitia nyimbo utaelekea moja kwa moja kuwa mchungaji, hapana.
Okay. Sawa. Kuna msikilizaji anauliza kwani Canada wanatumia lugha ya Kiswahili? Mimi naitwa Levina David wa Makambako TZ. Haya. Bwana.
Lugha ya Kiswahili ni lugha kubwa sana, ni lugha ya kimataifa kwa sasa. Watu wapo wengi Canada wanaongea Kiswahili, kwa hiyo wakiwemo
Wow.
Amen.
watu weusi ambao wametoka East Africa, kwa hiyo tunaongea Kiswahili sana huku. So kwa wakazi wa huku ambao ni wazungu na watu wengine, kwa hiyo hawasikii kweli Kiswahili, lakini tunajaribu kutafsiri pia nyimbo na kazi tunazozifanya.
Sawa. Bwana anatoa nafasi ya maswali matatu kutoka kwako wewe msikilizaji kabla tujaagana na Alexi. Alexi, umeachia album before tujaingia mwaka huu 2021, si ndio?
Ndiyo kabisa.
Mapokezi yamekuwaje? Elezea kidogo mapokezi yamekuwaje?
Kwako Yesu ni albamu ambayo imepokelewa vizuri, kwa sababu inapatikana sehemu zozote zile kwenye platform zote za kimuziki. Ukiingia Boomplay, Amazon, iTunes, Spotify unapata Kwako Yesu album ya Alexis Zawadi.
Okay.
Kwa hiyo ni album ambayo imepokelewa vizuri sana, namshukuru Mungu, watu wanaendelea kushuhudia. Kuna nyimbo ambazo zinabariki, zinajenga, lakini pia watu wanajifunza vitu vipya kwa sababu ni albamu ya kipekee. Namshukuru Mungu kabisa kwa nguvu zake na Roho Mtakatifu ambaye amefanya kazi kwenye albamu hii.
Okay, sawa. Kuna huyu hapa msikilizaji anasema anaitwa Santana kutoka Mbalizi na namuomba Mungu nije kuwa kama Alexi. Sasa sijajua anataka kuwa kama Alexi kivipi? Awe Canada au awe mwimbaji? Maana kuna option nyingi.
Basi Mungu mwenyewe ndo anajua hapo.
Ete. Sasa vipi, kuna collab zozote ambazo unatakiwa uzifanye na Watanzania labda, kwa sababu by nature wewe ni asili yako ni ya wapi? Nchi gani unatokea?
Mimi natoka nchi ya Kongo, mashariki hapo tu.
Okay.
Jirani jirani tu na Tanzania.
Sawa. Na kuna Tanzania ambayo
Ya kwa collabo ni kwamba ndio mpangilio upo wa kufanya collabo, tunafikiria hilo, tunaliombea pia Mungu mwenyewe aweze kulikamilisha.
Na nani?
Unajua huwezi kukurupuka tu kafanya collabo na mtu sijui nini, na inabidi pawe ile connection na kuona kwamba kitu ambacho mtakifanya kitakubariki wewe na kimbariki yeye, lakini pia kiwabariki wale ambao ni walengwa au ambao ni wahusika pia.
Bana, ndo tunaondoka hivi. Anaitwa Samuel Mgode. Je, tunaweza kupata albamu yako? Tuko Mbozi Songwe. Haya sasa. Wanataka kupata albamu yako.
Album inapatikana popote pale. Ingia Boomplay, unaweza ukaidownload hapo, ingia Audiomack, ingia YouTube, andika Alexis Zawadi. Kumbuka pia kusubscribe kwenye YouTube channel, maana video zinaendelea kuja moja kwa moja kutoka kwenye album ya Kwako Yesu. Lakini andika Kwako Yesu Alexis Zawadi au Alexis Zawadi Kwako Yesu, Boomplay, Audiomack. Najua Tanzania tunatumia sana Audiomack na Boomplay.
Ndio.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza kabisa ukapata album nzima hapo, na ninaamini utabarikiwa mno.
Sawa. Anasema anatamani niwe Canada. Muda huu mnaamka du. Maajabu. Anaitwa Dada Martha kutoka stendi ya Nzovwe. Haya, kama ndo unashangaa endelea kushangaa hivyo hivyo. Anasema anaitwa Lugayu. Nikihitaji collab napataje? Kitaka kufanya collab na wewe.
Unaweza ukaniandikia tu alafu tutaongea, tunaangalia nini kifanyike.
Okay. Sije kawa sadaka ni ndefu kidogo.
Hapana, mimi nafanya kazi, sifanyi kwa ajili ya mambo ya sadaka ya fedha, hapana. Mungu akileta kibali tufanye kazi, tunafanya kazi. Tunafanya gharama tu za kawaida za studio na mambo mengine, basi kazi ya Mungu iweze kuendelea mbele.
Haya, sawa. Sawa, sawa. Anaitwa Enes Mahenge kutoka hapa Mbeya. Mimi nilikuwa nataka kuuliza ko Alexi saizi atakuwa yuko kitandani au maana amesema saizi huko ni saa 10. Hapo ndo ambapo
Of course niko nyumbani, nipo kitandani, of course naongea hapa, nimetulia tu.
hapo ndo Hapa Watanzania watauliza sana. Yaani unajua kufikiria swala la kwamba kule ni usiku unaona kama ni kitu cha tofauti kidogo.
Wengi wanashangaa yani kwa sababu huko
Bwana, maswali yanakuwa ni mengi. Alex, kama una jambo lolote la kumaliza na tuwezi kupokea simu kidogo, tutasoma tu ujumbe, lakini kama una chochote cha kumaliza malizia ili tuseme umalizie usingizi wako hiyo saa 10 saa hizi.
Ujumbe ni kwamba na kwanza nishukuru kwa muda ambao umenipatia kuweza kuongea na wasikilizaji pia. Naweza nikashauri tu kila mtu ambaye ananisikiliza kwa sasa hivi aweze kusikiliza album ya Kwako Yesu, aweze kunifollow kwenye Instagram account yangu Alexis Zawadi underscore, Alexis underscore Zawadi, lakini pia napatikana Facebook Alexis Zawadi of Gospel Artist.
Okay.
Lakini pia ni kwamba album Kwako Yesu kama nilivyosema inapatikana sehemu zote, unaweza ukaipata ukaisikiliza. Ni album ambayo itakubariki sana wewe msikilizaji, naamini pia maisha yako yatakwenda kubadilika na Mungu atakwenda kuzungumza na wewe.
Sawa.
Na kwa wale ambao pia wanatamani kumfanyia Mungu kazi, karibuni tumfanyie Mungu kazi, tutangaze neno la Mungu liweze kuwafikia wengi kwenye mataifa yote, lakini pia tumtangulize Mungu katika kila jambo tunalofanya kwenye maisha yetu, naye atatubariki sawasawa na neno lake.
Bwana, maswali yanakuwa ni mengi sana sana, maswali yako mengi sana sana.
Amina.
Jumapili tulivu sana, tuko pamoja sana. Naitwa Shefi.